Kuna mtu anaitwa Madege, haonekani, anaitwa Madege.
Tumtafute.
Muina Madege, ngoja nimlete.
Ah, mlete.
Ni mtu mmoja mfupi katika hili eneo.
Master angalia mechi, angalia.
Watu wa Yanga mbona mnipiga mimi mfano nini?
Niko na bwana Madege hapa moja kwa moja kabisa nikiripoti kutoka Rascol TV. Madege, habari yako?
Salama bwana, vipi hali?
Bwana, inakuwaje watu wanakutafuta kabisa kwa kukuvuta yani?
Watu bwana wananitafuta kwa sababu wana hamu na mimi wanione yani.
Wewe timu gani?
Mimi Simba Msimbazi.
Kwa nini wakutafuta wewe na sio wengine?
Mnyama mnyamani, unaona wasio na wanaona nini kwangu eh.
Wanakukera yani, au una kera?
Wanankela mimi masi waelewi sasa hivi.
Alokutafuta yuko wapi yule? Mbona kakukimbia tena?
Mimi msaidizi wake nipo.
Alinitafuta yule pale.
Unaongeleaje game ya tarehe 27 mzee baba Madege?
Hao ndugu zetu tu hao si watani wetu hao. Hawana shida kwetu hao.
Unapiga unapigwa.
Mimi napiga.
Ngapi?
Hawana unishazoea napiga 4 3.
Kwa makadirio yako ukijaribu kubashiri nani anaingia nyavuni pale?
Kwangu. Pale kwangu bwana kuna kijana mmoja anaitwa Sako.
John Boko. Sako anaweka.
Sako anaweka.
Kwa hiyo unashinda moja tu au?
2.
Nani mwingine?
Kibu Dennis.
Imeisha hiyo. Hapo mzee baba.
Master Fiston Mayele.
Ah, kuna chuma stopper pale netwa Inonga babangu ile inamaliza matatizo madogo madogo.
Mayele atashinda goli moja, Fesali moja. Mnyama anakufa.
Mayele. Kwa hiyo 2-2. Maana yule naye katoka kumtaja.
Mnyama anakufa ni 2-0. Mimi nasema ni 2-0. Mnyama anakufa.
Ah, mbili buyu. Hamna noma.
Mnyama anakufa. Haina shida.
Master, mimi nasema tutapiga tatu. Mayele ndo atakayemalizia mwenyewe hizo.
Unapiga tatu. Mzee wa gazeti, mbona utauza gazeti sana babangu, usishangae.
Mayele atapiga tatu. Alafu sisi washabiki wa Yanga ndo tunaochukua magazeti hapa. Ndio wasomaji wa magazeti. Mashabiki wa Simba hawajawahi kununua hata magazeti hapa. Sisi tunanunua magazeti tunawapa wengine wanasoma.
Basi wataanza leo.
Lakini wao hata timu yao ishinde hawajawahi kununua magazeti. Sisi ndo tunanunua magazeti hapa tunawapatia wanasoma. Kwa maana sisi mashabiki wa Yanga au wanachama wa Yanga tunajiamini kwa vyote vile tunaweza. Tunawapa magazeti wanasoma habari za Yanga, wakimaliza wanatupa magazeti yetu.
Kwa mnawapa bure watu wa Simba.
Tunawapa bure kwa sababu hawana uwezo wa kununua magazeti master.
Ah, uzuri ulichokiongea muuzaji yupo hapa na atatuambia ni kweli wanaonunua magazeti mzee baba ni Yanga ama ni Simba?
Ah, ni wa Yanga bana.
Ni wa Yanga.
Bana kabisa.
Wa Yanga.
Hii inatokana na nini kwamba magazeti yanakuja na taarifa za Yanga au ni vipi?
Yanga wachagui, Simba anui. Kwanza haji hapa. Yule anapika pale pia hata kuja hapa.
Hata hiyo siku.
Hata kuja, hajagi kiungo Simba wewe.
Hata kama wakishinda.
Hajagi. Yule bama pale, sio ongene hapa.
Hii inabidi tulipeleke serikalini.
Hajagi.
Mtangazaji, tuache ushabiki.
Hajagi.
Ndio.
Yanga tunayoiona sasa hivi sio Yanga ya kushindana nayo, ni Yanga ambayo imejipanga. Umeelewa bwana? Imejipanga na haijajipanga tu kuchukua ubingwa, imejipanga kwenda mbali. Wao kama wameshaona kwamba robo kwao ndo fainali na ndo kombe, Yanga imejipanga kwenda kuchukua ubingwa.
Ndio, ndio.
Umeshaelewa? Ndio maana unaona imejipanga, mbele iko vizuri, yani nyuma kule ndo hatari, hapapitiki. Kwanza hajawahi kufungwa duniani pote, hajawahi kupoteza mchezo kwenye ligi ambazo sasa hivi duniani zinaendelea.
Ah, msimu huu.
Yanga msimu huu hajawahi kupoteza mchezo wowote, ndio maana tunakuambia Yanga imejipanga.
Hebu ngoja
Sasa wenzetu wamezoea taarabu, wao ni waimba taarabu.
brother samahani, hata mimi brother nipe nafasi, nipe nafasi.
Ndio maana unaona mama kaja hapa kaimba taarabu katulia.
Hivi Yanga alifungwa na timu gani kutoka shirikisho kuja ligi kuu huku?
Yanga hajashiriki shirikisho kabisa.
Ah, wa jamani, zile game zilikuwa za nini mpaka anapigwa na Ah, si ndio kafungwa au kafungwa nani?
Ile ilikuwa ni ligi ya mabingwa.
Mtibwa.
Kafungwa Yanga,
Kafungwa Yanga. Sasa unaniongopea.
Kapigwa
Sikapigwa.
Ligi ya
nje ndani, kapigwa nje ndani.
klabu bingwa na shirikisho ni tofauti.
Kapigwa nje ndani. Kapigwa nje ndani.
Ah, kwenye ligi.
Mimi nilishiriki klabu bingwa, mwenzangu ameshiriki klabu bingwa
Kumbe
Ulifungwa na timu
na
ligi.
gani?
shirikisho ya Nigeria.
Umeulizwa ulifungwa na timu gani?
Ah, hapo sasa hapo nakuelewa.
Eh.
Nilifungwa na Orlando wa matuta kule kwa Usama.
Wao zao taarabu, wameshaimba taarabu hapa wamesikika.
Yaani huyu hawa unaona hii? Unaona hawa wamepigwa nje ndani. Hawa wenye jenzi hapa hii.
Na tumepigwa nje ndani na
Nje ndani wamepigwa nje ndani hawa.
Orlando katupiga nje ndani Orlando pale.
Orlando. Bwana Orlando.
Ah, na Orlando.
Wewe Yanga ulifungwa na Orlando.
Watu gani?
Na Orlando.
Kwenye mashindano gani?
Yake hiyo hiyo ya bingwa.
Ipi?
Ya bingwa.
Orlando na kufunga. Alikufunga goli ngapi? Nje ndani.
Bwana, hizi hapa ni kejeli za mashabiki mzangu.